Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la 5 msimu huu. Unafahamu mnyama Simba kabla ya mchezo wa leo, mchezo ambao umekwenda kuwakutanisha wawili hawa hapa, nazungumzia Geita Gold akiweza kumwalika CCM Kirumba pale Mwanza. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, mchezo ambao umeenda kupigwa majira ya saa 10 ukiweza kumalizika kwa dakika 90 chini ya mwamuzi anazungumzia Arajiga, ukiweza kushuhudia Simba wakiweza kupata sare ya pili mfululizo, wakiweza kusale sare ambayo imekuwa na magoli, au ukiweza kushuhudia bao la George Mpole ukiweza kuwatanguliza Simba, hatimaye baadaye ukaweza kushuhudia Simba Sport Club wakiweza kusawazisha kupitia kwa Kibu Dennis. Mchezo ukaweza kumalizika kwa bao 1-1, Simba akipata sare nyingine na kuweza kuangusha alama 2 kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Simba anasalia na alama 52, ukiweza kushuhudia mambo yakiendelea kuwa magumu kwa upande wa Simba kwenye safu ya ushambuliaji, pia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kutetea kombe lao. Sasa bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 ambazo ametizama mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya, hapa nazungumzia Simba, huku George Mpole akiweza kumtangulia striker wao bwana Fiston Mayele 14 kwa 13 ambazo iko nazo Fiston kama Mayele. Hapa nazungumzia upande wa magoli. Sasa Manara anazungumza, anasema kwamba kweli nimetizama mchezo ulikuwa mzuri, nimeweza kushuhudia Simba wakiweza kutaabika mbele ya Geita Gold, timu ambayo imeweza kupanda daraja. Wao wanaosema kwamba ligi imepoteza mvuto, kwamba ligi haina hadhi, je, wameweza kufanikiwa kwenye kipi? Tunasizama leo hii Geita Gold wameweza kuongoza kwenye position, ukiweza kuzungumzia position wameweza kuwazidi Simba. Kwa hii inatafsiri kwamba ligi ni bora. Huyu anayesema kwamba ligi ni dhaifu ameona shughuli yake ilivyokuwa ni ngumu. Sisi tunakwenda kucheza dhidi ya Biashara, tunaamini kwamba tutakwenda kupata ushindi mnono. Simba amepoteza tayari ili kombe kwa kuweza kupata leo draw hii inamfanya kuweza kutupa nafasi sisi Yanga mabingwa wa kihistoria mara 27 kwenda kuchukua kombe letu la 28, na tutapenda kulitangaza mbele ya Makolo siku tukiwa tunakutana nao tarehe 28, kwa sababu tuna imani kabla ya kufikia huko tutakuwa tushaweza kujihakikishia kuweza kuchukua taji hili. Kauli ya Haji Manara inathibitisha ni kwamba kikosi cha Simba safari hii kimekuwa ni kibovu, na kwa kauli yake anasema kwamba hapa hakuna timu, akimaanisha kwamba Simba sio ile ya msimu ule ambao uliopita uliweza kushuhudia, ni tofauti na Simba hii ya Pablo Martini Franco akiweza kuwa na msimu sio mzuri, ukiweza kushuhudia akiweza kupoteza mchezo miwili kwa sare, huku matumaini ya ubingwa yakiwa ni hafifu. Kwa hii hichi ndo alichokisema Bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mabosi zake wa zamani pale Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini. Je, ni Simba ni kweli imekuwa ni dhaifu ama ni nini?